Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu, ninakualika katika somo letu la leo, na somo la leo ninazungumza juu ya migogoro, mke na mume, familia, ndugu kwa ndugu, majirani, hivyo muumini kwa muumini mwenzake. Neno la Mungu halitutaki kuwa wagomvi. Neno la Mungu linasema haimpaswi mtumwa wa Mungu kuwa mgomvi. Lakini basi kwa kuwa shetani yupo kama simba angurumaye anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, mara nyingine hatutaweza kuishi bila mtu kukukosea. Ninachosema hapo ninamaanisha kukoseana ni kitu cha kawaida, lakini kugombana ni kitu tofauti. Nikikukosea usiporudisha, hatutakuwa tumegombana. Magomvi ni mengi sana kwenye ndoa. Familia nyingi zinavunjika kwa sababu ya magomvi. Na ukiangalia magomvi yenyewe yanatokana na kitu kidogo sana, kitu ambacho wangeweza kukirekebisha. Naomba nisome katika Wakorinto wa kwanza 10 na fungu la 24. Neno la Mungu linasema mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Lakini katika Warumi 15 fungu la kwanza na la pili inasema, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Kila mtu miongoni mwetu na ampendeze jirani yake, apate wema, akajengwe jirani. Alafu neno la Mungu pia linasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Jirani, unajua mume wako pia ni jirani yako. Unajua mke wako pia ni jirani yako. Unajua hata watoto wako pia ni majirani zako. Kwa nini tunagombana na majirani? Kwa nini tunagombana nyumbani? Mke wako amekukosea. Amekukosea sio kwa sababu amepanga kukosea. Anakukosea kwa sababu shetani yupo, ametafuta ammeze na amempata yeye. Sasa neno la Mungu hapa nimesoma inasema imetupasa sisi tulio na nguvu kuuchukua udhaifu wao wasio na nguvu. Ukiona mwenzako amefanya jambo la kukuudhi, ina maana huyo mtu hana nguvu. Wewe mwenye nguvu unapaswa umsaidie. Kanuni ya mbinguni ni ya ajabu sana. Inataka wewe uliyekosewa ndiye ujinyenyekeze, alafu umsaidie yule aliyekukosea. Kanuni ngumu sana. Lakini huo ndio Ukristo wenyewe. Huo ndio ucha Mungu wenyewe. Kwa nini mke na mume mnagombana? Katika kushughulika na mambo ya familia, nimekutana na mambo mengi yanayonisaidia mimi mwenyewe kujifunza vitu vingi. Ya kwamba wanaogombana na kuachana na ndoa kuvunjika ni mambo madogo sana. Unajua kuna watu wanaweza wanagombana tu kwa sababu ya dawa ya meno. Wanaume wako walivyoumbwa wako hivyo. Akiminya dawa ya meno anaminya popote popote. Wakati mama anataka isukumwe kutoka huku mwisho alafu ikae sawa. Kwa hiyo mama anaitengeneza dawa inasogea vizuri. Akija baba anabonyeza pale katikati hovyo hovyo. Mama akija kuangalia anakasirika. Ugomvi. Hivi nikuulize, unaonaje kama ungeichukua ukaifanya tena vile vile? Inakugharimu shilingi ngapi? Inakuchukua muda kiasi gani? Kwa nini ukikaa kimya kunatokea nini? Kwa nini usikae kimya? Jambo dogo kama hilo watu linawakosanisha, wanagombana, hawaongei, mtu anafunga virago. Ni nini? Dawa ya meno. Ha? Dawa ya meno ni kitu cha ajabu sana. Mambo mengi sana yanayofanya watu wagombane ni yale madogo sana ambayo ungeweza kukaa kimya. Sio kila jambo lazima useme. Nikwambie, sio kila kitu lazima ukiseme. Kwa ndoa yangu ya miaka hii 33, nimejifunza vitu vingi pia na mume wangu. Sio kila kitu lazima useme. Kuna kitu kinakuudhi kabisa kama mwanadamu kinakuudhi. Lakini ukikaa kimya inakuletea faida kulikoni ukikisema. Ukikaa kimya kipite, alafu uje ukiseme siku nyingine, kitaleta manufaa na matunda bora kuliko kikisema wakati ule ule. Watu wa Mungu, Tunaweza kuacha kabisa kugombana nyumbani. Tunaweza tukaepuka kabisa migogoro. Sio lazima tuwe na migogoro nyumbani. Angalia, ikiwa mama ndiye amekosa, wewe mkosewa ambaye ni baba, mume, hebu mara nyingine nyamaza kimya. Utaniuliza, mtumishi, ni nyamaze kimya mpaka lini? Nyamaza kimya mpaka Roho wa Mungu atakapomgusa mwenzi wako. Nyamaza kimya. Ukimya ni mzuri. Magomvi mengi ni kwa sababu ya kuzungumza. Tunanenwa vibaya sana. Mtu hata anakunena vibaya, hata jirani, hata muumini mwenzako, hata ndugu yako, kaa kimya. Wakati utajibu. Mume wangu amenifundisha sana hili neno. Mke wangu, wakati utajibu. Hebu mambo mengine tuyape wakati. Wakati utafika, majibu yatatokea. Epuka mgogoro. Umeona kitu, nyamaza. Umeona hata message, nyie mnaochokonoa simu za wenzi wenu. Umeona message kama vile ya mapenzi, hebu nyamaza. Mimi nimezoea kukuuliza na kuuliza na wewe. Huwa nauliza wengine, je, umeona mahali fulani pamepungua labda? Kuna kiungo chake labda kimepungua? Hakuna. Sasa kama hakuna kiungo kilichopungua, una shida gani? Mahali pengine ukimya ni dawa. Ukikaa kimya itakusaidia kulikoni ukisema kila kitu. Hebu tuepuke migogoro. Migogoro inafanya mmomonyoko wa maadili nyumbani. Watoto wanaoona baba na mama wakigombana wenyewe hawawezi kuwa na adabu. Watoto wanaoona wakubwa majirani wanagombana, wanatukanana matusi, na kuna watu wanatukanana matusi. Niliwahi kushuhudia ngumi kwa sababu ya shilingi 100. Shilingi 100. Hawa wenzetu wao wanaoita abiria, shilingi 100. Ni ugomvi mkubwa mpaka akamchoma mwenzake kisu. Hebu fikiria ugomvi kwa sababu ya shilingi 100. Hapana, unaweza ukakaa kimya. Inaumiza, lakini unaweza ukakaa kimya. Na nimegundua kwamba kukaa kimya inalipa. Nyamaza kimya. Badala yake sasa ufanye nini? Omba, muombee anayekuudhi. Muombee. Hebu muombee. Usitafute faida yako, tafuta faida ya mwenzako. Tumesoma hapa katika Wakorinto 10:24, kumbe magomvi mengi ni kwa sababu ya kutafuta faida zetu. Kwa nini amechelewa? Nataka awahi kurudi ili akisharudi mapema ili nini? Ili akae na mimi, si ndio? Faida yako hiyo. Nataka asiwape watu wengine pesa, nataka asifanye hivi, ili nini? Faida yako. Hebu tafuta faida ya mwenzako pia. Tafuta faida ya mwenzako, mwache naye awe na amani. Unajua mara nyingine anakukosea bila kujua yeye amekukosea. Utakapomwambia kwa ugomvi hata kuelewa. Utakapomwambia kwa amani hata kuelewa zaidi. Tunaweza kuepuka migogoro nyumbani kabisa. Tunaweza tukaepuka migogoro. Na migogoro iliyo mibaya ni ule mgogoro wa kibinafsia. Mtu mwenye mgogoro wa kibinafsia anaweza akauhamisha kwa mwenzake, jirani yake. Kama ni mume ana mgogoro wa kibinafsi, anaweza akahamishia kwa mke, au mke ana mgogoro yeye mwenyewe binafsi huko ndani peke yake ana mgogoro. Hiyo migogoro ni mibaya. Usishangae mtu hata ulichomkosea si kitu kikubwa, analipuka. Ujue huyo ana mgogoro tayari binafsi yeye mwenyewe. Inakuwa rahisi sana kukuhamishia mgogoro wake. Hebu tuepuke migogoro. Biblia inaposema kaeni na amani na watu wote, kila mtu ni watu wote. Mumeo, mkeo, watoto wako, ndugu zako, jirani, muumini mwenzako, huyo naye ni mtu unapaswa kuishi naye kwa amani. Ishi na watu kwa amani. Tafuta kwa bidii. Anavyosema tafuta kwa bidii, ina maana sio rahisi kuishi na watu kwa amani. Na anaposema ishi na watu kwa amani, maana yake ni hii. Yaani wao wakuchukie, wakunene mabaya, lakini wewe kamwe usinene mabaya kwa ajili yao. Acha, upe nafasi. Yape nafasi hayo wanayoyanena kukuhusu. Bwana atakutakasa. Bwana atakusafisha yote wanayokupaka. Bwana atakusafisha. Weka kimya. Nenda magotini waombe. Mwambie Baba, ninaomba amani na fulani. Mungu wangu nisaidie, ninaomba amani na fulani. Mungu wangu nipatanishe na mke wangu. Mungu wangu nipatanishe na mume wangu. Mungu wangu nipatanishe na watoto. Kuna watu wanakosana mpaka na watoto wao wenyewe. Muombee mtoto, kijana uliyekosana na baba yako. Muombee baba yako hata kama kweli amekukosea. Huyo anabaki kuwa baba yako.
Binti uliyekosana na baba yako au na mama yako, huyo ni mama yako, hata angekuwaje huwezi kubadilisha, hata angekuwa mbaya muovu kiasi gani, huwezi kubadilisha ukapata mama mwingine mzuri. Hapana, huyo huyo ndiye mama yako. Ishi naye kwa amani, jua namna ya kuishi naye kwa amani, na Mungu akusaidie. Hebu tuishi kwa amani na Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amina.